Tonight, the DEA is offering $10 million for information leading to the arrest of the Mexican drug kingpin known as El Mencho. He's
Vybz Kartel akiwa kijana kijana ndio anaingia kwa mziki, alikuwa anapenda sana ma movie about the cartel. Hizi cartel ni criminal organizations zenye ziko based in Lower North America na South America, tuseme Mexico, Colombia, Ecuador, huko kuna hizo macartel mob. So in the 1980s and 90s kuna mjama mmoja alikuwa ndio ana rule one of the biggest cartels in the world, ilikuwa inaitwa Medellin Cartel, alikuwa anaitwa Pablo Escobar. So Vybz Kartel alitoaga hiyo jina yake kutoka kwa hiyo Medellin Cartel. So yeye alikuwa ameleta cartel yake, lakini sasa ya mziki, walikuwa group ya mtu tatu. So macartel, hizi cartel zinakuwaga so powerful na wanaingizaga do mob sana kwa sababu ya market ya drugs ya US na Europe. So Pablo alikuwaga in the 1980s and 90s ndio alikuwaga ndio makusema hiyo enzi. So venye Pablo alimadwa kukabaki na power vacuum, lakini Sinaloa Cartel wakakuja wakachukua eventually. Venye walikuja wakachukua hiyo waka take power, ndio hapo sasa ndio El Chapo, ndio unasikiaga El Chapo alikuja akakuwa yeye ndio kusema ma 1990s na the 2000s. Sawa. Sasa El Chapo mnajua already yako jela. Ni nani sahi ana run shit? Mnajua ni nani? Haiwezi kakuwa ati gava ya US ati imeweza kuhandle. Obviously venye El Chapo aliondokea kuna power vacuum ilibaki. Sasa nataka kwa hii video nataka tuonge kuhusu ule mtu mwenye alitake over after Sinaloa Cartel imekuwa imemalizwa nguvu kiasi na the government. Huo mjamaa anaitwa El Mencho. Sawa, huyo El Mencho ni wagwan kuliko hata Pablo na El Chapo combined. Wacha nikupatie brief history ya huyo mjamaa. Huyo mjamaa hata kuzaliwa yake, miaka ya kuzaliwa, huyo mjamaa ni msecretive such that miaka yake ya kuzaliwa hata haijulikani. Wengine wanasema alizaliwa 1966, mwingine anasema alizaliwa 1964. Yaani haijaisemekana, haijulikani vizuri ni kuzaliwa mwaka gani. Huyu mjamaa ni msecretive such that kwa internet mzima kuna picha zake tatu tu. Picha ya kwanza ni picha alibambwa akiwa nini, akiwa wakiwacha mpate brief history kidogo tu yake. Huyu mjamaa alizaliwa around 1964 1966 hapo I think 17th July. Huyu mjamaa akiwa kitu kama 8 around 6 14 years, na alizaliwa kwa place, yani familia yake ilikuwa gani wamesota, yani budake alikuwa farmer wa avocado, sawa, lakini hawakuwa na doo, unaona. So venye alifikisha 14 years hata akaacha kwenda chuo, akaanza kukua sasa, yeye ana guard plantation za ngwai, sawa. So akiwa kwa hiyo shughuli akaona hii shughuli haileti shangwe. Sasa hiyo time wanaishi place inaitwa Jalisco. Hapo Jalisco ilibidi ametoka ameingia US, na US aliingia na machuo, hakuingia ati immigration sijui passport z, yeye aliingia na machuo, sawa. So venye aliingia huko akapiga, wakaingia yeye na mabradha zake wawili. So wakajaribu kutafuta tafuta majob huko, ndio wakajipata wameanza kuuza cocaine kidogo kidogo, wakaanza kuuza kokaina kidogo kidogo wakabambwa. So venye walibambwa, bro wake alikuwa serve life sentence kama El Mencho angemruka, lakini El Mencho hakumruka, aliplead guilty, Akabambwa miaka ngapi? Miaka 5, lakini alitoka after miaka 3 juu ya stori za parole. Si mnajua stori za majuu, parole nini, akatoka. So hiyo ndiyo picha yake ya kwanza ilipigwa akiwa ka teenager. So picha yake ya kwanza ni akiwa teenager yenye inajulikana. So after amekuwa paroled, alipigwa deportation akarudishwa Mexico. After kitu 2-3 years akaona hapana, life ya nini bado haiwezi, akarudi ya Mexico haiwezi, akarudi tena US na machuom. Kuenda US tena akashikwa tena na drug possession. Kushikwa na drug possession tena akadeportiwa. Hiyo ni picha ya pili yenye iko kwa internet. Hiyo sasa ilikuwa kitu ma 30 anaelekea hapo, I think 30s. Sawa. Huyo mjamaa venye alirudi nini? Alirudishwa Mexico, alienda akaanza kufanya kazi kaa karao. Na ni karao mgani? Kanjo. Sawa. Kupiga karao kaa kanjo, akapiga karao kaa kanjo miaka kama 2 hivi, akaona hii shughuli haiwezi. Hii shughuli haiwezi. Akaenda akaanza kunini kupiga wax kwa the Sinaloa Cartel. Kwa hiyo harakati anaenda kunini, anaenda kupiga shughuli na Sinaloa Cartel, akajuana na mbigi wa cartel ingine ilikuwa inajiita Millennial Cartel. Hiyo Millennial Cartel walikuja wakakuwa mabeste sana na mbigi wa Millennial Cartel, mpaka huyu mjamaa alioa mtoi wa huo mdosi. Sikivyo mjamaa ni ngori. Eh? Lakini mamwisho mwisho ikakuwa kuna issues zimetokea, Millennial Cartel ikakuwa disbanded, ikakanika imeisha nguvu. Hapo ndio alitake advantage, akaform cartel yake yenye ni ngori zaidi. Sawa, hiyo cartel inaitwa CJNG, Jalisco New Generation Cartel. Wa hiyo ni moto. Ushasikia moto? Moto. Sasa, ushasikia noma? Lakini sasa before tuanze hii story ngori, tudu aje like, subscribe, alafu pale kwa ka notification iweke on, ndio nikitoa video ingine unaona tu. Cartel fulani inajiita Los Zetas. Sasa beef ilianza between Los Zetas na CJNG. Sasa CJNG ndio wanajiform. Sawa? Nakwambia watu si walimadwa. Alafu hii group venye ina mada watu ndio haifichi, inawa display kwa the public. Sawa? Unasikia kama kuna time 2011 walimada in 1 month wanamada watu karibu so. Kwa hivyo in 5 months wamemada watu wangapi? Eh? Na hawa watu si ati wanafichwa, wanapatikana wamedampiwa kwa malori, wengine kwa madinga personal. Unasikia mamwili 35, mwili 38, wengine mwili 15 zimepatikana. Au majamani wa ngori design wanafanya wanakumada, alafu wanakufunga bomb, alafu wanakuweka kwa street, wanakulipua. Hao watu ni ngori hiyo design. Na hawa watu wanakuwa headed na huyo mjamaa unasikia anaitwa El Mencho. Sawa? Na ndio ujue perspective ya venye El Mencho ni ngori, huyu mjamaa hajulikani hadi sahi mahali. Anajulikana mahali huko, lakini wajui ni wapi specifically. Huyu mjamaa ni wire design gani? Eh? Hiyo kateli yake CJNG ni paramilitary wote. Sawa? Hao tu ni paramilitary. Kitu yoyote, alafu kitu yote wanafanya wanaiweka social media. Kitu yote wanafanya wanaiweka social media. Ni paramilitary design. Hata ma statement wana make wakiwa press conference wamepiga kama ninja kama makomando kwenye magan, yani hawa watu ni wa brutal, yani hata wana spread fear design nyingine Mexico. Hiyo state inaitwa Jalisco, wana spread fear design mpaka imefika mahali wakianza walikuwa wameanza ati design ati wanaua Los Zetas, ati juu Los Zetas wanadhulumu the common mwananchi. Lakini sasa imefika mahali kuna time walimada katoi ka 13 years kadem, na CJNG inajulikanaga Saa zile wameblunder huwaga wana apologize. Hiyo hata wako apologize, hata wakufanya anything. Na nduju ya watu ni ngori, eh? Sinaloa Cartel ndio the biggest, si ndio? Ile time mbigi wa Sinaloa Cartel alibambwa, si ndio El Chapo? Hiyo hiyo wiki walikidnap watoi wake wawili. Nao watoi sasa ndio the new leaders of the Sinaloa Cartel. Waliwakidnap alafu wakawaachilia after negotiations. Mpaka Sinaloa wakaona yenyewe hiyo tumedisrespectiwa, na ndio wakaanza pia wao kupigana na CJNG. Lakini kitu wanasahau ni CJNG ni ngori zaidi. Sasa wacha nipigie story ingine. Unaona kuna time CJNG wako nini Jalisco. Na huko Jalisco hata makarao waingiagi. Hebu niambie city mzima, na ujue city moja ya Mexico inatoshana kaa Kenya mzima. Ati hiyo city inaraniwa na CJNG. Makarao ile siku walijaribu kupiga operation siku ya kwanza, walidedi mtu 15. Walijaribu mara ya pili, wakajaribu kuingia, barabara zote za kuingia Jalisco zilikuwa zimefungwa na hiyo CJNG. Alafu unajua wanafunga na nini? Mabasi na wanazichoma. Wanafunga rodi na basi hivi across, alafu wanaichoma kuonyesha makarao hapa mkivuka ni ngori. Sasa jeshi ikakam kuingilia hiyo story. Jeshi imekuja hadi na helicopter. Mazejo ilipigwa rocket nini grenade launcher ikalipuka. Hiyo timu ni ngori. Hadi saa hii hakuna drug cartel inajulikana ni violent kuliko hiyo. Na hao wanatumia, unacheza na watu ati 90% ya watu wako kwa hiyo cartel organization ni Gen Z. Gen Z, hebu niambie na venye Gen Z ni mamauru. Eh? Si Gen Z ndio walikuwa wanachoma shule juzi juzi hapa Kenya. Watu wa high school. Sasa mtu anamaliza high school akiwa mauru hivyo, eh? Hawezi mwambia shit, alafu bado anakuja anaingia kwa CJNG. Hebu niambie watu ni alafu ni wa loyal kwa huyu mjamaa. Hiyo yenye nakwambia lilipohedi helikopta ya jeshi ni ati hiyo jeshi ilikuwa inakuja kutafuta huo mjamaa. Walikuwa wakuja kutafuta El Mencho. El Mencho ni ngori. Mpaka ilifika mahali, ati unaona venye watu wa social media ati hey, Mr. Mbui, kuna kakijana kamoja kalisema katambui na kakatukana El Mencho kwa nini? Kwa YouTube. After siku 3 kalipatikana kamefanywa kichungi.
17-year-old Juan Luis Lagunas Rosales was shot 18 times in a bar after posting a video of him talking badly about one of the most dangerous drug lords in Mexico. Welcome.
Nakwambia CJNG hadi saa hii ni waya. Hadi saa hii El Mencho as of right now is the most wanted man in Mexico. Hadi saa hii is the most wanted man in Mexico. Na gava ya Mexico inapeana 30 million. Gava ya US inapeana $10 million. $10 million ni 1.5 billion ya Kenya. Ati kushika huo mjamaa. Hebu imagine huo mjamaa ni ngori aje. Cheki, tupatane kwa video next yenye ndapost. Sawa?